Akizungumza katika hafla ya kukabidhi mbegu hizo, Mkuu wa Wilaya Wete Dr. Hamad Omar Bakari amewataka wakulima kuondokana na kilimo cha mazoea na badala yake waendane na kilimo cha kisasa ambacho kinahimili mabadiliko ya tabia nchi na kupata tija zaidi na kujiinua kiuchumi.
Unajua, bado pamoja na mambo mengine, lakini bado tunategemea kilimo kama ni uti wa mgongo wetu katika swala la maisha yetu. Asilimia kubwa ya Wazanzibari bado ni wakulima, na humo humo ndio tunamotegemea katika kipato chetu, na hata pato la taifa letu nategemea ni zaidi ya asilimia 23 ambayo inatokana na kilimo. Sasa yale mazoea kwa kweli hayatatufikisha kule ambako tunataraji, na tuseme kweli kwamba ule uhalisi kwenye kilimo haujafikiwa.
Naye mkurugenzi wa CFP Mbaruk Musa Omar amesema taasisi hiyo imekuwa ikitekeleza miradi mbalimbali ya uhifadhi wa mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kutokana na maeneo mengi kuathiriwa na hali hiyo kisiwani Pemba.
Tumekuwa tukitekeleza miradi mbalimbali ya kimazingira na kukabiliana na hali ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Naomba tusichoke, kwa sababu kila tutakapochukua juhudi hii kuhifadhi mazingira yetu ndiyo tunanusuru kijiji chetu, lakini tukiachia hali hii na ikiendelea kuathirika, waathirika wakubwa ni nyinyi akina mama.
Mkurugenzi mtendaji wa mradi wa ZenAdapt Omar Mtarika amesema lengo la mradi huo ni kuwasaidia kina mama kujiendeleza kimaisha na kuwahamasisha kulima na kuhifadhi mazingira ili kuendana na mabadiliko ya tabia nchi.
Leo moja ambalo tunalifanyia kazi ili kuona namna ambavyo wanawake sasa wanaenda kunufaika moja kwa moja na shughuli hizi za kilimo ambacho kinaweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Wakulima hao wameshukuru serikali pamoja na taasisi ya CFP kwa kuwapatia miche hiyo.
Nitahakikisha nimeipanda na nitaishughulikia kadri inavyotakiwa.